Hatua. Mimi ninachokijua, kama mwananchi kweli ulipigwa ukaumizwa, hatua ya kwanza ni kuripoti kituo cha polisi, utapewa RB. Ukipewa RB hatua itafatwa. Mimi naomba kama kuna mwananchi yoyote ambaye aliwahi kwenda kuripoti kituo cha polisi akapewa RB, amepigwa na wanajeshi, alete ushahidi na aliyefanya hivyo atawajibika. Afande mkuu wa mkoa, labda kingine niwaambie wananchi ambao pengine wanaweza wasielewe, huyu mzungumzaji wa mwisho hapa aliyetoka, huyu mimi ananiita baba mdogo, huyu aliyetoka hapa. Kwa hiyo kama naye ikithibitisha ni lake, atabaki kwenye eneo, na kama sio la kwake ni la jeshi, basi naye atalipisha jeshi, kwa sababu jeshi ni la kwetu wenyewe wananchi. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kama alivyosema afande, tuvute subira. Afande kama alivyoongea mkuu wa wilaya kwamba afande ni jembe, hakuna kitu kitakachomshinda. Kwa hiyo naye anajua mamlaka zake ambapo atazifata, na mwisho wa siku tutapata majibu muafaka. Afande, mimi nakushukuru sana.
Mimi naomba niatoe ufafanuzi. Hilo la hao wenye kikundi cha kilimo ambao wanasema wana simtenki na nini, walishafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tangu 2019 na walishaandika barua Nevi. Kwa hiyo hawajafika ndani ya wiki moja na nusu. Malalamiko yao ni ya muda mrefu. Hilo liko kabisa hivyo, lakini lingine kasema kwamba waheshimu mahakama. Mahakama ilisema ibaki status hivyo hivyo mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwamba hawa ni wahusika waondoke, hawa sio wahusika waondoke. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, bora tumefika hapa, ukweli uzungumzwe. Kama ni kuheshimu mahakama, waendelee kubaki mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwa sababu hiyo ndio muamuzi wa mahakama ulivyosema. Asante.
Afande, naomba niongee. Kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda nafikiri hakunielewa katika maelezo yangu ya awali. Nimesema hivi, yule mlalamikaji wa masuala ya kilimo, kikundi cha kilimo, kama tulimsikia wote, hakuanza kufika Nevi jana. Wameanza toka miaka 2014, na hata walivyokuja kwangu walieleza, lakini nilichokiongea mimi kwangu mimi sikilizeni jamani, mimi ndio niliongea nao.
Tusikilize kwanza kidogo, tusikilize kidogo.
Wale watu walisema walianza toka mwaka 2014 akiwepo Afande Majumba aliyemtaja, lakini kwangu mimi kama mkuu wa kambi niliepo, wamefika wiki mbili zilizopita. Hiyo ndio ilivyo, na mimi nikawashauri kwa sababu hawakupata kile walichokuwa nakifikiri wanatakiwa kupata, nikawaambia waandike barua ili mimi ni process iende katika utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo walikuja wale kina mama na walituandikia ile barua. Lakini kingine afande mkuu wa mkoa, kuhusiana na hilo katazo ambalo limetolewa na mahakama, ni kweli mahakama ilitoa katazo, lakini pia kuna wahusika wa kwetu ambao wanakwenda kule mahakamani na wa upande wa wananchi ambao wanakwenda kule mahakamani. Kilichoelezwa na mahakama, mimi si mwanasheria, lakini ni kwamba hali ibaki kama ilivyo, kwa maana kwamba kuna watu walikuwa mle ndani. Sisi tuliwaambia bwana, nyinyi hili ni eneo la jeshi, msiende kule ndani, na wale waliotoka waendelee kumaintain wasirudi, na sisi tusiendelee kuwatoa waliomo ndani mpaka shauri la msingi litakapoisha. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sitaki kuongezea tena huko, nishatoa namna ninavyofahamu. Limoja nilisahau kuhusu wananchi kupigwa. Wanawapiga Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na sio tu hapa kwenye hii kambi. Na sio tu hapa kwenye hii kambi, kuanzia kule feri. Mimi kama mkuu wa wilaya nakutana na changamoto kubwa, napokea meseji nyingi sana kuanzia viongozi wa mitaa hapa watasema, kuanzia madiwani watasema, kuanzia watendaji wa mitaa watasema, wao wenyewe wamekuwa wakiniandikia message, tunapigwa, tunauawa. Kwa hiyo hilo la kupigwa ni wanawapiga. Leo mkuu wa mkoa tunaomba utusaidie, useme neno wananchi wapone.
Afande, naomba niongee mara ya mwisho. Afande mkuu wa mkoa, mimi naheshimu mawazo ya afande mkuu wa wilaya, lakini kama nilivyosema awali, mimi nasisitiza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anapata taarifa za kupigwa za wananchi.
Tusikilize tu jamani, tusikilize.
Unajua issue sio mtu kusema tu nimepigwa. Issue ni utaratibu. Na hapa katika maongezi yake amesema kwamba tunauawa. Sisi tunasema kama kuna mtu alikufa kwa kupigwa na jeshi, ulete ushahidi.
Kama kuna mtu alipigwa akaenda kuripoti polisi akapata RB, sisi tutakuwa tayari kuwajibika. Chini ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona kama inakuwa haijakaa sawa. Naomba kuwakilisha.